Wale kina wale sasa wale na huku kwenye zanda basi mahodari zile zisu zile zilikuwa mpaka kwenye zanda zikatoa. Wewe hiyo kama kuna watu kwanza hawana hii mistari na wengine hawana mingi. Umefahamu ha? Hii mistari ona kama mimi kuna wengine hawana namna hii. Kuwa imeanda kwa Adam au imeanda kwa Yusuf au imeanda kwa Harun, mimi si mimi najua mmezaliwa nayo tu. Mimi hata babangu siamwangalia anayo au hana, sijui kati ana mushkili. Umefahamu? Lakini hii mistari haikuja kwa ajili ya wale wanawake kujikata. Haya maumbile Mwenyezi Mungu ametuumba nayo. Naam. Alhajju Arafa, hija kukamilika ni wewe kwenda. Ukiwa hukwenda Arafa hija haija kamilika, wadaiwa Arafa, utadaiwa Arafa mpaka ufe kwako, utadaiwa Arafa, maanake utadaiwa kuhiji tena. Mtu amemkodisha mtu kwenda kumuhijia, hakwenda au amekwenda kuhiji lakini ameifanya hija ndivyo sivyo sivyo, ameifanya sivyo sivyo, maanake hakuifanya itakiwavyo. Ikiwa wewe umefanya uhujurufu katika kutafuta, kosa la nani? Lako. Huwezi kumtafuta mtu akujengee nyumba wamuiwa, utamuuliza uliwahi kujenga nyumba gani? Nioneshe nyumba ulizozijenga nzipi? Mimi najua kujenga nyumba, basi twende ukanijengee. Hakuna fanya hayo nini, senti zile na maisha kwenda kuketi, utatafuta fundi. Umefahamu? Na lao mtu akakwambia kuna fundi pale, mashallah, akijenga nyumba huanguka, ana mimi nataka, utanena sitaki. Sasa kiwa wewe ulitafuta mtu kwa kupitia kuulizia, bwana mimi natafuta mtu kwenda kumhijia babangu au mamangu au mke wangu au sistangu au bradhangu, ukaambiwa fulani Sheikh Izzuddin ule mimi nataka mtu tu wa kawaida hivi hivi. Ukaenda ukamtafuta mtu wa kawaida kawaida, hakwenda kukufanyia hija itakiwavo. Kosa la nani? Lako, kwa sababu uliekezwa anayestahiki, hukufanya nini? Hukumfuata, ukamfuata ambaye hastahiki, makosa ni yako. Lakini la, wewe umemfuata anayestahiki, alostahiki hakufanya yanayo stahiki, makosa yake, we hija yako kamili. Sijui tumefahamiana? Makosa ni ya nani? Yake, na wewe tukua hija yako kamili. Tena hapa amenikumbusha yambo, hapa amenikumbusha wa shay'u bi shay'i yudhkaru. Kuna na zaka. Zaka wenye kupewa zaka watu wangapi? Zaka upigwa mafungu mangapi? Mimi najua hapa msikiti wangu hakui ila wenye kupokea, hawai wenye kutoa. Wengi. Zaka, mtu akiwa na zaka za mali, sio zakatul fitri, astahiki kupiga ndiki mafungu mangapi? 7. Zaka upigwa mafungu la nane, si fungu la nane, malipo. La nane malipo. Ule mtu wa nane anaitwa walamilina, ule hapewi fungu, ule hupewa mshahara. Abubakar Amin, bwana tuna zaka, na zaka zangu nitakaozigawanye kwa siku, wewe wataka nikulipe shilingi ngapi? Mimi bwana kazi zangu nifanyao per day natia 10,000. Hata kama kwa kugawanya zaka ni ghali, kwa sababu wewe wamlipa kazi yaifanyayo, wewe wamtukulia siku yake. Sawa? Mimi bwana kama nataka nikugawanyie zaka na mimi nitaka mpate thawabu, per day nitatukua 250, ni khiari yake, kwa sababu ye hapewi ni fungu la zaka, ye hupewa ni kazi ya kuzigawanyia. Tuko jamanini hapa? Yeye hupewa ni kazi ya kugawanyia. Sasa suala liko hapa, kwa nini tukaekewa huyu mtu na ukaambiwa hata usimlipe chako cha mfukoni, toa katika zile zile hela? Atoke mmoja ngawe jasiri ya kujibu. Kwa nini tukaambiwa tusimlipe katika changu cha mfukoni? Kawaida ukimpa mtu kazi utakamlipe, wewe umeambiwa mpe katika zile zile zaka. Kwa nini tukaekewa mtu kama huyo?
Wallahi, ingekuwa hizi simu hunena sijui nini, mna hakika wanawake ujibu, lakini wanaume nyinyi ha? Asinyofoe huyu amejibu asinyofoe. Mwingine Faiz, nyinyi ndo mtoa zaka. Ali Muradi, sababu usije ukenda ukatoa makosa zaka ukampa mtu ambaye umeona, sio? Tukaekewa tumpe mtu ambaye kwamba yeye ajua wale wanao stahiki. Wewe waweza kuona zaka lakini ukawa hujui. Wewe niona mimi navaa fresh lakini hujui maskini au tajiri. Lakini uko mtu yeye ajua hapa Shibu ni nani maskini, ni nani fakiri, ni nani maskini, ni nani ana deni, ni nani ana kadhaa, ni nani kadhaa, ni nani msafiri. Wewe huwajui hao. So ukijifanyia mwenyewe ukafanya mistake, imekula si kwangu, si mimi, si baba. Mimi nakwambia wewe bosi, umesikia? Ukijifanyia mwenyewe kwamba wewe ni mgumu, ati mimi sitaki mtu akunitolea, tatoa mimi mwenyewe. Toa, hujakatazwa. Utakuwa fungu la walamilina alaiha, hakuna mafungu yaliyoko kwako utakuwa mangapi? Saba. Lakini if you did a mistake is up to you. Ukifanya kosa lolote litakukosti mwenyewe, kwa sababu mimi Mungu nilokuambia toa, nimekwambia tafuta ajuae. Asgari, unajua maskini wewe haujui, hufai kupewa zaka. Tutakuuliza Abubakar Amini, wewe uko kwenye zama, wajua maskini? Ashika nitolea. Na yeye mlipe kutokamana na zile zile nini zaka, kusudi ukishakumpa sasa huyu dhima kwako wewe imefanya nini? Akifanya mistake itamkosti yeye, si wewe. Lakini ukijitolea wewe mwenyewe, ukifanya mistake, mistake ile yarudi kwa nani? We tahadhari usinene kwako, si mimi. Tumefahamu? Watu wengi huona hutoa zaka wakaona wametoa, kumbe henda wakazifanyia wakazifuja fuja, kisha sikujua. Hukujua, aya iko wazi, wala amilina alaiha. Sasa ule amilina alaiha amewekwa kufanya nini? Nyi hamuulizi ule amilina alaiha amewekwa kufanya nini? Sasa Mungu amemtaja wala amilina, amilina alaiha, mwenye kuzitumikia zile zaka kwa kuzigawanya. Maanake azitumikia kwa kuzigawanya, sio wewe. Ikiwa ni wewe, kwa sababu wewe utalipwa wewe, wewe mwenyewe ujilipe, wewe mwenyewe ugawanya zaka, wewe mwenyewe pia unataka kulipwa, si kazi yako ile? Sasa wewe tafuta Hamid, wawajua maskini, wawajua mafukara, wajua watu wenye madeni, wajua watu wa mualafa. Hashika na pesa zangu hizi nenda kanifanyie nini? Kanigawanyie. Ule alopewa akenda akifanya atakavyo yeye, kosa lake yeye, si lako wewe. Wewe lakini umehakikisha kwamba fulani huyu ajua. Lakini ukenda ukasema mimi nitajitolea mwenyewe bwana, mimi siamini mtu. Toa, hujakatazwa wala sharia haijakulazimisha, sharia imekusahilishia. Sijui mmenifahamu hapa. Sharia haikutaka wewe ufanye mistake, na imejua pengine wewe uko busy, hujui mwenye deni ni upi, hujui maskini ni upi, hujui fukara ni upi. Hapa tutakuwekea mtu atakusaidia. Tumefahamu hapo? Naam. Mzazi amefariki na watoto wake wote ni Waislamu, lakini baada ya kufariki hakujagawanywa mirathi, watoto wawili wakaritadi, wana haki ya mirathi. Haki imewapasa katika mirathi, wao ndio wakaritadi. Nini hukumu yake? Hukumu yake mulikuwa mwafaa kupewa, sasa hamufai, kwa sababu katika dini ya Kiislamu mali ya murtadi ni malul fai'i, yazuiliwa, yazuiliwa. Akirudi tutamrudishia mwenyewe, asiporudi tutajua haya ni mali yafaa kunufaika nayo watu gani? Waislamu. Kwa hiyo waliporitadi na hatujawapa mirathi, nyinyi hamufai kuitukua wala wao hawafai kufanya nini? Kupewa.
Ni malul fai, yatazuiliwa, ile mirathi yao itazuiliwa. Bwana tupeni wenyewe. Rudi kwenye dini yako, ukirudi tutakupa. Wamerudi, haya, ashhadu an la ilaha illallah, nipe. Hastaki tena, ashhadu an la ilaha, basi si tumempa haki yake, la ikraha. Manake haya nikwambiayo haimaanishi ukimwona mtu ameritadi ndo katukue maembe yake. Kawaida ikiwa hukuma ni Islamia, hukuma ni Islamia. Na angalia, hufai kutukua mali ya soko Muislamu. Ajabu, mtu amezaliwa si Muislamu, haufai kudara mali yake hata kidogo, hufai kugusa. Na lazima kama dola, tuseme ni Kenya, tuseme ni dola ya Kiislamu, ni lazima kuwe kuna ulinzi maalumu wa kulinda mali ya sokuwa Waislamu, yalindwe kutokamana na nani? Na Waislamu. Lakini hailazimishwi nchi kulinda mali ya Kiislamu kwa Waislamu. Ajabu, hulazimishwa nchi iweke ulinzi kulinda mali ya sokuwa Waislamu, kuwalinda na nani? Ili Waislamu wasije wakasema vunja, choma. Lazima ilindwe hii mali ya sokuwa Waislamu, ilindwe na Waislamu, yani Waislamu wasije wakaingilia. Lakini hakuwekwi kitengo cha kulinda mali ya Waislamu kwa Waislamu. Subhanallah, angalia Uislamu namna unavyo enzi hata dini ambayo kwamba si ya Kiislamu tusiingilie, kwa sababu la ikraha fi din. Lakini ukisilimu hakuna la ikraha, hufai kutoka. Kwa sababu gani? Umeshamjua Mungu, ushamkataa. Wewe binadamu gani wewe? Naam, taja katika Qurani, farihanun maqbudha fa in amina ba'dhukum ba'dhan falyuaddi alladhi tumina amanata. Ukiwa mtu amekuwa kutaka deni, angalia katika Ayatul Mudayana imeelezwa very clear. Eh bwana Sheikh, salamu alaykum. Salam. Vipi? Naomba nikopeshe na mimi bwana 2000 bwana. Idi aja. Kisha utanilipa lini? Ah, nitakuja kulipa. Hami huna muyu wapi? Handa kuonana naye msikitini, nimkopeshe. Baada ya Idi ya nilipe. Sasa bwana, mimi kama nataka nikopeshe hiyo sani atia mimi. Saa 8,000. Ukiniletea pesa zangu nitakuregeshea. Sharia imeturuhusu. Ila lazima uelewe, sikupi hii saa ndio ivae utembee nayo, uiweke nyumbani. Sikupi feni uliwasho nena, siku hizi alhamdulillah nimepata na feni nalala vizuri. Wewe waruhusiwa kile kitu cha rehani kuweza kukifikisha mahala salama. Mmekupa punda barabarani, mmeweka rahani. Sasa umwangate nene sifai kumtembelea, utampeka. Umekupa gari utalifanya nini? Uliweka yule mkokoteni? Piga start uende nalo mpaka nyumbani. Lakini ikifika nyumbani usiseme siku hizi nina gari la kwenda kusolia tarawih. Haifai kunufaika na ile rahani. Haifai. Ukupa TV unena mashallah siku hizi premier kuruka. Hautakuangalia Maka, usifai. Usiangalie hata Maka ukanena mmeanza fungua Maka tutakuangalia Maka live. Usiangalie Maka live wala akhira live. Lakini rehani ni kitu, na rehani haishartizi lazima iwe zaidi ya deni au iwe chini ya, na uyue huna haki. Ikifika ile wakati bwana, simu hii ni ya 20,000 ni mfano, haifiki hata 2,000. Simu hii ni bwana, nikopeshe shilingi 800, baada ya mwezi nimekulipa. Haya, sikukulipa, una haki ya kuiuza simu au kuitumia wewe. Ikifika mwezi khalas. Ukifika mwezi umepata wewe, baada ya mwezi, mwezi kwanza wewe si tumegana mpaka tarehe 30, tarehe 1 umekuya, bwana nilichelewa jana lakini leo sorry bwana, simu umeipatia bwana. Ikifika wakati kile kitu ni cha nani? Nchangu. Nataka kukuregeshea, nina haki. Baba, simu ya 80,000 leo kwa 2,000, shauri yako. Nilikulazimisha mimi? Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri? Naam, mwenye suala. Naam. Kuna Yani wauliza tofauti gani ya Uislamu wa Adam, wa Nuh, wa Hud, Idris, sijui nani, sijui mitume, Uislamu wao. Uislamu kama akida hakuna tofauti. Maneno ile aya, qulu amanna billah wama unzila ilaina wama unzila ila, mpaka mwisho, mpaka wa ilahuna wa ilahukum wa nahnu lahu. Sona Uislamu kama akida hawana tofauti, lakini sharia za kifikihi, sharia namna ya kuoa, angalia kwa Adam. Adam ilikuwa ndugu yako ni upi? Ni ule uzaliwao na yeye. Manake Hawa ule hakuwahi kuzaa kijana mmoja, kila kijana akizaa wangapi? Sasa ule uzaliwao naye ndo ndugu yako. Wewe utatoka na mwanamke, huyo ndo ndugu yako. Lakini saa 10 akizaa atazaa tena mwanamume na mwanamke, ule si ndugu yako wewe. Ndio ilikuwa kwa system ya kwa Adam. Si ni hapo hapo. Lakini sharia yao Mungu amepanga namna hiyo. Ule utakaye kutoka na yeye tumbo moya. Kuna mmoja siku moja aliona ndugu wawili pata, akauliza nyinyi tumbo moja? Ule akamwambia kila mmoja na tumbo lake. Haiwezekani. Ule akamwambia kila mmoja na tumbo lake. Sasa ule utakaye kutoka na yeye tumbo, sisi tumbo moja kwa maana mapana. Tumbo moja tuwezekana yani mama, na tumbo moja inawezekana yani mimba. Na kwa Hawa ilikuwa ikusudiwa tumbo moja maana yake ni mimba moja. Haimaanishi tumbo moja kwamba mimi na wewe mama yetu ni nani? Twaweza kuwa mimi na wewe mama moja baba moja na ukamuoa, hakuna kula wao. Ukamuoa kwa sababu huyu amezaliwa asubuhi na huyu amezaliwa saa ngapi? Sasa hawa hawaitwi ndugu. Ndugu ni wale waliozaliwa asubuhi pamoja. Si umefahamu sasa hii sharia? Kwa sababu hakuna watoto wengine. Sasa utakwenda kuoa nani wewe? Sasa ndo Kabila na Habila wale, utamuoa yeye sister yangu, Mboko sister yangu utamuoa mwenyewe. Undu yako umezaliwa naye, mimi nimuoe yeye na wewe nimuoe sister yako na wewe niolee. Ndio ilivyo. Umefahamu? Sasa sharia ikaenda namna hiyo. Sasa utakuta kutofautiana ni katika baadhi ya furui, si katika usuli wa dini. Tuko huyu sharia yake mathalan, umma uliotangulia ilikuwa wakipigana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakipata yale mali wayaweke, utatoka moto kutoka mbinguni uje utayachoma yale. Sisi Waislamu gawanyani, kila mmoja mali apigwe ndiki. Wa uhillat liyal ghanaima wa lam tahul li nabiyyin qabli qat, nikahalalishiwa ghanima. Ghanima kizungu itwa nini? Ghanima ni yale mali tunawapata katika wale watakao kupigana nao. Yaitwa nini kizungu? Kizungu hakuna. Hamuyui nyote hapa? Skuli wazazi wampoteza kazi bure kusomesha vijana skuli. Babangu amenisomesha Kiarabu, umeona? Hamwisi ghanima? Ha? Obot. Umeisikia hiyo? Sikizeni nyinyi mmesoma skuli, mkitaiwa ngao ndio hiyo. Sasa hiyo ni mfano mmoja, na mifano iko mengi sana. Mfano nitakupa wakati wa Nabii Allah Musa alipokwenda kupambana na wale wanawake Madian, babake yule mwanamke alimwambiaje? Inni uridu an unkihaka, mimi nataka nikuozeshe mmoja katika wasichana wangu ufanye kazi. Haifai katika sharia yetu mwambie mtu fanya jambo fulani alafu nitakuozesha mmoja awe katika hawa. Nitakuozesha huyu au huyu. Hufai kutaja huyu au huyu, ima huyu moja kwa moja ni huyu, hakuna huyu ni huyu moja kwa moja. Haifai mmoja katika hawa, hakuna katika sharia yetu ndoa namna hiyo itakayokusihi. Sio nimekuozesha mmoja katika binti yangu, ukaenda wewe huko chagua ule atakayekufaa kula yeye. Hakuna, hakuna, haisi. Wakati wa Nabii Allah Musa yasih, wewe utaozeshwa, kisha wewe ndio mwenyewe utafanya nini? Chagua, the choice is yours. Lakini kwetu haifai. Sasa ona, ni ile ni sharia ya mitume na sisi sharia yetu.
Sasa lakini katika itikadati, kuitakidi Mungu, kuitakidi malaika, kuitakidi vitabu, tuko same same huko. Wengine walikiruhusiwa kuoa uwezo wako, kama Nabii Allah Musa, oa uwezo wako. Kwa sababu gani? Zifahali zilitindwa na Firauni, makoo ataolewa na nani? Umenifahamu? Wakati wa Nabii Allah Musa mafahali walitindwa kisawasawa, makoo waolewa na nani? Wakafunguliwa, oa utakavyo. Wakati wa Nabii Allah Musa Isa, wanawake walikuwa katiti katiti sana. Wakati wetu tukabalanziwa, tukafanywa 6%. Wajua wanawake wale ihsaiyat, mnahitaji kizungu statistics, sijui statistics, statistics hao ihsaiyat, wenye kudhibiti wale wasema wanawake wako 6%, yani wanawake sita mwanamume. Lau tukagawanyiwa kinguvu na serikali, kila mmoja wanne wanne, kutabaki zihababa ziwili ziyapata mtu. Lau tukagawanyiwa kila mmoja wanne, lazima kinguvu. Ahmadi wataka utaki, ndio sharia imepitisha, lazima kuna zihababa ziwili zitabakia zikitafuna meno tu. Fanyeni shauri yake, ni wengi. Umeona sasa tofauti wapi? Tofauti iko hapo, umefahamu sio? Na yako mambo kadhaa wa kadhaa. Naam, kuja ku upgrade dini yote, umefahamu? Chochote kilikuwa chafaa, Mtume akisema haikifai tena, hakifai tena, na hakuna atakayekuja baada ya Mtume kusema na mimi nimekirudisha chafaa, haiwezekani. Yani ulipokuja maana nini maana ulipokuja Uislamu? Yani ulipokuja kukamilishwa, na ndio kaona nani Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani kwamba Mtume alisema aliyoma akmaltu lakum, manake huwezi kukikamilisha kitu kama kilikuwa hakuna. Waweza kukamilisha kikamilishacho kwamba kilikuwa kiko, yani kuki upgrade. Naam. Lijibu sana hilo la shetani, hata jana tumezungumzia, lakini kwa shetani bado ni shetani, hataki mpaka kila siku atayo shetani naye. Zaka, kuna zaka za hayawani, kuna na zaka za nakdaini, fedha na fedha mwenzake nani? Dhahabu, ndio hizi zaka za pesa. Alafu kuna zaka zaitwa zakatul muasharati, zakatul hububi, za kina mahindi, mitama, nafaka hizi nafaka, si ndio zinaitwa nafaka wa au wengine waita zakatul nabati. Nakumbuka wakati tukisoma, mmoja akisoma faslu zakatul banati, mwalimu wetu akituambia ndio muhitaji yao sasa hivi, simekuwa barobaro. Nabati ni mamea, banati ni wasichana. Zakatul banati yani zaka za wasichana, kanena ndio mutakazo hizo, zaka nzuri hizo kumuganyiwe. Badala kunena nabati tukasema banati. Sasa kawaida zaka za pesa hutolewa pesa, zaka za dhahabu hutolewa, zaka za fedha hutolewa, zaka za ng'ombe hutolewa, zaka za ngamia hutolewa, zaka za michele utatoa. Ndio kawaida itakiwavyo, na ndio kaona hichi hakipimiwi kwa huku. Mtee hupimiwa kwa kiwango cha nani? Cha mchele. Mahindi kwa kiwango cha mahindi, fedha kwa kiwango cha fedha, dhahabu kwa kiwango, kwa kusudi ili na wewe ukitoa utoe kile ambacho ulionacho. Kawaida wewe una ng'ombe 30, ni tabii, utatoa tabii. Tabii ni ule mtoto ambaye kwamba humfuata mamake kwenda kulisha, na kawaida ni wewe umtukue ule tabii uwape maskini, wao wakwambie basi mnunue utupe senti. Lakini kawaida mi mwenyewe ng'ombe na ng'ombe sasa wazingalia pesa, mnaambia mimi niwape na senti baada ya huduma. Wataka mtukueni, hamumtaki, takwenda kutafuta watu.
Wajua hawezi maskini kuja kukwambia bosi, usinipe mtele bwana, nipe mimi nilo nazo ni mtele, zaka zangu za nini? Mimi nina mtele, zaka zangu za nini? Mimi nina mahindi, zaka zangu za nini? Mimi nina pojo, uwe hula uwe huli, zaka zangu nitatoa nini? Pojo. Ha? Wajua masala mimi wajua kinachonilazimu mimi niko kinachonilazimu mimi nina pojo, hulazimiwa kutoa zaka za nini? Pojo. Nikibadilisha zile pojo nikawa nitataka kutoa senti, ni maskini akwambie mimi nipe senti. Sasa we maskini upewe senti kisha urudi tena ndio ukanunue, faida yake nini? Sijasema senti utaweza kununua. Wajua saa ingine mimi niliwahi kuwatolea kisu hapa. The biggest billionaire in UK alikuwa ana nyumba, ile nyumba ndani yake ana sefu. Kule kwenye sefu hupita milango karibu mitatu, na milango yote ni touch. Mungu kuwa ni Mungu, mejalia ameingia amesahau password zote, na mwenyewe kule hakuweka mawasiliano, ili lau hata mtu akiingia hawezi kuwasiliana na aliyoko nje. Mwisho alijikata kidole akaandika kwa ukuta, tajiri mkubwa ulimwenguni yuwafa kwa njaa, na yuko kwenye nini? Kwenye pesa. Lakini kwamba pesa saa nyingine haziwezi kununua. Waweza kuwa una pesa lakini ukawa huwezi kununua nini? Chakula. Lakini ni afadhali uwe na chakula huna pesa kuliko uwe na pesa na huna chakula. Na ndio ukaona zamani watu wakisafiri hawasheheneshi kwenye punda wala kwenye farasi wala ngamia senti, usehenesha nini? Chakula. Alhasil, maskini amekwambia bwana Murad, mi bwana ukinipa pojo nkazi, mi mambo kwanza Ramadhani na pojo hatuendani, fadhali unipe senti na kununua ngano ninwe shurba, sawa. Lakini je, ya kulazimu wewe una ngano utoe senti, kisha ngano ile isipopata kununuliwa? Ona, Mungu hataki kumdhulumu mtu bwana. Sinene ngano imekate, wewe kila ayao humpa senti, ayao humpa senti, kisha kila mtu hataki ngano. Au ngano imeshuka bei. Ngawa Kenya usiwe na hofu, hakuna kitakachoshuka. Hata mai ya kisima hayashuki bei, upanda tu siku zote utasikia mai yamepanda. Yale yale ya kisima pia utaambiwa bwana, mwakani utabadilisha bei ya mai itakuwa 1000, ilikuwa 600. Haya mai pia yamepanda. Zita za Ukraine pia zimechangia mai ya Subhanallah. Hatari wallahi. Haya. Subhanallah. Nyinyi mwajua kwanza kwamba Ulaya mafuta ya kupikia takriban lita moja ni paundi 1.5, yani 150 na kitu. Ni ghali hata kushinda hapa. Kwa mara ya kwanza mafuta ya kupikia, watu watakula samaki wa kuchemsha maraini. Mutayua raha yake. Alhamdulillah, wale walioifundisha kupika samaki wa ndaoso, bahati yao. Nena Ramadhani tu wahaliki kiu kiinuka, mmekusimamia hapa kiu. Sasa kawaida zaka ya kitu chochote, zaka ya ndizi toa ndizi, zaka ya mananasi toa mananasi. Ingawa sisi kwetu hizi fruti hazina zaka. Abi Hanifa kwao chochote, hata kuni, wewe ni kuni ukata kuni, kuni pia, kwa sababu wasema waatu haqahu yauma, ukivunwa chochote kina zaka. Sisi ni muasharati, mafruti, maembe, madafu hayana zaka. Sasa huyo una ng'ombe, akawaambia watu, mi ng'ombe nitapeleka sokoni kisha nitawapatia senti. Wakikubali wale, ahlan wa sahlan, kwa sababu zaka hutungwa al-ahadhi lilfuqara, kwa maskini kwao bora nini? Ni nyama, ni senti. Tutawauliza wale maskini, wakinena ni nyama wape nyama wakatinde, wakinena ni senti wape senti. Lakini hawawezi maskini kukulazimisha wewe katafute bei ya ng'ombe utuetee nini? Shikani wenyewe kamtafutieni bei. Tumefahamu hapo?
Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu hapa vizuri? Swala la kwanza umelifahamu. Swala la pili ni kuwa amekubali wale kila mmoja, watu wawili mempa ng'ombe, watu wawili mempa ng'ombe, watu wawili wenyewe wakaenda wakaganyana, pia ni sawa. Swala la tatu, ehe, futari. Basi bado hiyo futari tu, sio shetani hamsahau. Mimi nimemsahau. Haikukatazwa, ni karaha dhauku taam, kuonda chakula ni karaha, si uzuri onda. Lakini sasa utatupikia bila kuonda, kija je wakati kula chumbi, tutakula nini sasa? Onda ni muhimu, uonde. Wanawake ondeni baba, msitutilie ngae ikiwa na sukari ni juice utaongeza mai. Haya, umepika tambi haziliki, sukari ya robo kilo wewe umetia kilo. Zengea na kahawa ufanye labania za tambi sasa. Ondeni, ondeni, mmeruhusiwa kuonda kusudi msifanye mistake katika kupika. Shetani ni wengi, ni mmoya, ni wengi. Wako wanawake na wanaume wako, siyawaona tu wala sitamani kuwaona. Ukiwa wewe una haja ya kutaka kujua uhakika, niambia, tutakutilia dua hapa inshallah upambane nao. Lakini wako huzaana kama tuzaanavyo, huozeshana kama tuozeshanavyo, lakini sisi huozeshana kibinadamu na wao huozeshana vipi? Waulize marafiki zao, mimi si rafiki zangu wala sitamani wawe marafiki zangu. Wako. Sasa tatizo kubwa la shetani ni kwamba wao huoana wao kwa wao na waweza kustarehe na sisi. Washarikuhum fil amwali, washirikiana na wao katika kutengeza mali na katika kutengeza watoto. Sema wewe mashallah, mume wangu jana performance si yeye, kuna kiumbe kingine kilimsaidia. Piga bismillahi. Mtume asema mtu akifanya starehe na mke wake akiwa hapigi bismillahi, shetani hukusaidia baba. Sha mke wako akakwambia mashallah, ukunwa kahawa ya nani? Yamwambia shetani. Alafu hawa mashetani kila mmoja ana kazi yake, kila mmoja wamegawanyiwa na department hawa. Na shetani yule mwanachisi, wajua sisi Kiswahili kuna mwanaharamu na mwanachisi. Mwanaharamu ni mtoto aliozaliwa na baba na mama ambaye kwamba si mwanaharamu. Ule huitwa mtoto wake huitwa nani? Huitwa mwanaharamu. Mama ana baba akazaa msichana yote mwenye usuli, yani msichana ana babake akaenda akapata mimba nde, akizaa ule mtoto huitwa nani? Mwanaharamu. Ule mtoto mwanaharamu aliozaliwa ikiwa mba kike na yeye akaenda akizaa mwanaharamu, ule mwanawe sasa huitwa mwana nani? Mwanachisi. Manake mamake pia nani? Mwanaharamu. Ule ndo mkulu wa mwanachisi. Na Kiarabu kuna abdun na qinun. Qinun ni ule amezaliwa mamake mwenyewe pia ni mtumwa. Kuna watu ilikuwa si watumwa, lakini kwa ajili ya vita wakavamiwa wakaitwa, akawa ni nani? Slave. Lakini sasa na yeye ule akiolewa akizaa ule mwanamke ambaye ni mtumwa, ule mwanawe ndo ambaye ni mtumwa original, manake hata mzazi wake ni mtumwa. Tuko sasa sisi kuna ule mwana haramu wa chisi. Sasa kuna na ule ibilisi wa chisi. Ni upi? Ni ule ambaye kazi yake ni kutetesha watu. Huyo ndo ibilisi alimshika akampiga hagi akamwambia, wewe ndio dhuriyatan ba'dhuha min ba'd, wewe ndio umenipata mimi mkono kwa mkono. Manake katika wafanyao kazi nzuri, manake wao shetani kuna watu kazi yake tu ukipita pale akwambia, aye gurba wenda wapi? Darasani. Ah, wewe nawe utaketi na madarasa siku zote, wewe kuja Mombasa leo tu shughulika, nenda madukani kaangalie vitu, ukirudi nana ataka zawadi huko. Ye kazi yake ni kukuakhirisha usende madarasani, usende kwenye kuswali. Ukiingia kwenye swala yeye amemaliza. Kuna mwingine ukungojea, funga tu swala utaona. Ukifunga swala, husi Abubakar Amin zamani alikuwa Radio Rahma, alikuwa mashallah hodari kuzungumza, hodari. Ye kazi yake ungojea wewe ukiingia ndani ya swala ndio kukumbusha, akaujalia uzungumza uzungumze, Kumbe hawa watu wa manispaa pia uswali. Umefahamu? Angalia, ule amekungojea, ule alikuwa konde akikungojea usiingie msikitini, ukiingia amekuatia mwenzake. Namna hiyo, kila mmoja ana department yake, kila mmoja ana department yake. Mwenyezi Mungu atuepushe wote inshallah. Lakini hatari ni ule ambaye kazi yake yeye ni kufanya nini? Kufitinisha watu. Ai, ai, ai. Huyu akirudi mwambie huko talaka imeshatuka. Santa. Upewe zawadi tena. Yaani kazi yake ni watu watane, kazi yake ndugu watete. Ramadhani hawa hivi kuna walopewa tenda, fanya bidii Ramadhani imalizike na wasipatane, wasiombane msamaha, fanya piga piga ua. Na kweli na wewe shetani akwambia alo, he wallah, bwana usimkubalie bwana kabisa bwana, basi usimkubali. Kubalia wapi? Wewe mjinga mimi? Si mjinga bwana. Si alikuwa akijione kiona aweza mwate sasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.